Kenya Power mko na bahati sana. Hii mchezo hamkufanya jana time ya interview. Ama ilikuwa wazime time ya interview by the way jana wakasahau wakazima leo instead. By the I.
Country iko kwa giza, total darkness. Ni kama wanatuambia sisi ndio tuko na power na tumei switch off, mtadu? Ah, mnaweza do? Hiyo ni language. Okay, what can you do? Tume switch off, mtatufanya nini? Si mko kwa giza eh? Ah, hebu fanyeni vile mtafanya. Hakuna vile tunaweza fanya, itabidi tu tulale eh. Yaani hii ni kama show eh, tunaweza fanya na tukishafanya nyinyi mtadu? Hakuna kitu mtadu. Nchi mzima, Kenya mzima, giza. Yaani saa zile watu wanahitaji stima, ndio stima sasa hakuna usiku. Ni kama wanatuambia okay, mtadu, tusha switch off, mtadu, what can you do? Naambiwa mwenye nguvu mpishe.
Unakaa tu hivi stima inapotea Kenya mzima. Ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea? Sababu mpaka JKIA ilikuwa kwa giza, kwa giza na generators zikakataa kuwaka. Ni nini inaendelea? Ni nini ilikuwa inaletwa? Ni nini ilikuwa inapitishwa? Ni nini? Hebu tungojeni Riggy G atuambie. Sababu hii Kenya tu inakaa madhogodhanio. Kuna kitu mwezi niambia, kuna kitu kumezima kila pahali aje. Everything is suspect. Hii Kenya hii na huyu everything. Ni 4:35 asubuhi, nimeamshwa na stima.
Ah, jirani sasa, nimeshindwa kuvumilia kwako iko?
Poa. Ah, ah, hakuna.
Oh, ni kila mahali. Utanini? Utalala peke yako?
Ah, nitalala na wewe.
Oh.
Kwenda huko, toka enda.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So yesterday, imagine, hey, Kenya mzima, the whole country, tunakosa stima for a whole hour. A whole hour. What is that trying to show us, man? Like just imagine, stima inapotea for 1 hour. For 1 hour totally. So Kenyans manze, they are very angry about this story. They are very frustrated. Yani imagine, unajua stima inaweza potea ndio hatukatai, lakini how can the whole country inapoteaje stima? What are they trying to show us? So kuna Wakenya wanasema like this was supposed to happen yesterday, because if you don't know, yesterday Edwin Sifuna was in Citizen. So people are saying that it was supposed to happen yesterday. Kuna wengine wanasema they are doing practical of what is going to happen next year. Unajua next year mambo inaweza kuwa hivi bana, kwa sababu kama a whole country can go on blackout for a whole hour, just imagine. Alafu pia unajua sometimes you have to ask yourself some question about this KPLC. Just KPLC wanakuwaga na joke sana. Is it because they don't have competition, or why is it that every time wanakuwaga tu hivyo? Like surely unajua manze, like how a whole country, that is something that they were trying to show. Yani kitu walikuwa wanajaribu kutuonyesha because that they have power ama something, because it's not normal. So I want us to listen to some of the Kenyans' reactions concerning that, then we'll come and talk more. Don't forget to support the channel.
Wa? Huyu director wa KPLC atafutwa kazi. Aliambiwa azime stima jana, Hechi akiwa interview alichanganikiwa akadhania ni leo amezima stima. Kuna mtu kesho ataamka akiwa jobless. Jobless. Aki guys, ama wanauza JKIA? Wamezima stima kwa nini? Ama wanapitisha tear gas? Wanafanya kitu. Ati blackout. Mwisho mlisikia blackout ni lini? Anyway. What up? Kuna mtu atafutwa kazi. Kai. Unajua hizi stima zimekuwa off for over an hour. Ama wanatuuza. Hey.
Ingia online nasikia ati kumbe stima ilipotea Kenya mzima. Ni mbaya.
Kama stima ilipotea kwenyu, you need to work hard as a fella. Usilale mpaka saa 6, sijui saa 5. Work hard, my friend. Sisi hata tujajua stima ilipotea. Tumeamka tu ndo tunaingia online tunaona watu wanalia. Stima imepotea. Ni mbaya. Kama stima ilipotea kwenyu, work hard as a fella. In fact, ikifika saa 10 asubuhi, kuwa macho. Ni mbaya. Stima imepotea.
Kwenu iko stima kweli? Eh? Hii stima hii inaenda ya Kenya mzima hii si kawaida hii. Nimepigia mtu wako Mariakani, stima huko imeenda. Huku kwangu imecheza cheza hivi kidogo, ndio hii ona niko kwa giza. Nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea hii muji yetu? Unajua tunaishi wakati mgumu sana. Wana take advantage of anything, wanaturarua. Kama saa hizi tunaweza kuwa tunararuliwa mahali na hatujui. Halo. We kwenu kuna stima? Kwenu?
Nataka kila mtu akae rada. Nataka kila mtu akae woke. Unaona venye watu walikuwa wanatembeanga ushago, unatembea kutoka Mong'etho unafika nyumbani bila torch na bila stima. Nataka ukae rada. Lazima kuna kitu inafanyika leo. Juu hakuna venye utaniambia hakuna stima na hakuna network. Aje, internet, I mean, whatever. You get the point though. Yeah, kaeni rada.
Zimepotea alafu zikirudi mnasikia Kindiki sio deputy we. Ama ni kupaka na paka. Ama ni hiyo head of communication. Unajua hata hii nchi mumeharagania.
Mimi amenibulanda. Hebu imagine 2027 after mshamaliza kupiga kura, alafu mnaanza kustream results. Kidogo kidogo nare zipote vile zimepotea leo mjamaa. Nare zipote vile zimepotea leo 2027 mtadu. Unaweza pata labda una test mitambo hata kuangalia rada, ikifika hiyo time rada. Ai, hati zina stream na stream. Sifuna Sifuna anaongoza, Sifuna anaongoza, stima imepotea. Stima ikirudi hivi, ai kinara Ruto mbele, unashindwa kwa rada. Kibaki alitufanyaga hivi time ya Rao. Mimi hata sijawahi heal.
Mnanishangaza sana ati sijui stima imepotea, sijui Kenya mzima. Imefika mahali mnaanza kugeneralize ati Kenya mzima, ati national power outage. Hii si ni stima jamani, na imeshinda hivi. Hata hakuna mahali tumenotice stima imepotea. There is too much power. There's a lot of electricity everywhere. Yeah. Huh? Mimi mnanishangaza yani Umoja, Kitengela, Rongai na Zimmerman imegeuka whole country. Mumegeuza sasa imekuwa ati ni Kenya. Mnanishangaza. Which country, which whole country are you guys talking about? Isn't this power? Isn't this electricity? Eh? Working smoothly and efficiently. What do you mean ati stima imepotea Kenya mzima? No, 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 please.
Wakenya, we need to ask ourselves a question. For how long is Kenya Power going to be the only sole provider of electricity in this country? Yaani wao ndio wako na hiyo monopoly. Wakiamua watuzimie stima wanazima tu. Kukiwa na breakdown, kama uko na emergency, you'll have to suspend everything. Like now, there's no power within the entire country. We have hospitals, emergency service providers that require this electricity. We have institutions that cannot operate without electricity. There are companies that are doing production. So this monopoly of Kenya Power is the reason why even the cost of living, the cost of production is high. They will determine how much to charge on their rates for the units we consume. So it's high time that this Kenya Power, as it compete, let other private providers be given a chance to produce electricity. MPs, you are in parliament, but you need to think outside the box. How do we have other companies coming on board to produce electricity? So that right now, in the absence of Kenya Power, there's another provider of electricity, people not be in darkness. Right now, the entire country is in darkness because of one producer. Yaani wanatupimia hewa, wakisema imeharibika, imeharibika, hata kama ni wiki moja, inamaanisha tutakaa kwa giza wiki moja. Hospitali zitateseka wiki moja, wagonjwa watakufa wako kwa ICU for that one week. Even right now, there's a lot of loss that we have incurred as a country, that there's no electricity in the entire country. This is a failure of our system. Someone somewhere Is sleeping on his job. I think this is the time the president will need to crack the whip. Because how do we have power blackout in the entire country? Hii ni kama kuangusha nchi. Because right now, production is not taking place. There's a lot of loss. People are in darkness. Hata hawa maalfa wamezaliwa juzi, mabeta wanashangaa ni nini hii? Kwa sababu hawajaikaa kwa giza, hawajaiona msumaa. Sasa wanaona msumaa, wanaona mataa, makoroboi. So what am I saying? We need to have a situation where companies that provide essential services like Kenya Power should not be in the industry as a monopoly, the only sole producer of electricity. Let us have other alternatives. Let us have private providers be given a chance to supply electricity. Because by so doing, even the cost of living will go down, the cost of production will go down, because they'll be competing in the market, they'll want to lower.
Aminow, xaaladda isbitaalka waa sidanayto. Koronto ma leh, mishiinay ku dhawaa istaageen, saan bay bahala u qaylinayaan, dad baana dhex jiifaa, matoorku waa shaqayn la'yahay. Xaaladdan sidan weeye, bal ogow.
And of course also don't forget kuna hospitali, kuna so many things that electricity, yani power is very very important. So if power can go off for a whole hour in the whole country, like hata kuna place yenye ati hakuna stima, Like you can't do anything. Alafu pia network ikuwe na shida. That's how things will happen next year if you're not careful. Na hii KPLC, I think it's high time pia ipate competition, kwa sababu the fact that they don't have competition is the reason why they can do anything. They can always shut the power off for the whole country and there's nothing you can do about it. Unaona? Ingekuwa kuna competition, unajua competition sometimes it's good. Lakini sasa hii ni ya government peke yake, so they can do whatever they want. And the question that I'm asking as myself, State House pia stima ilipotea kweli? I think it's high time pia Wakenya pia tununue backups, magenerator, masola, kwa sababu inaweza kuwa noma. Stima tunaweza kuwa tunaangalia hivi election alafu stima tunasikia psh, imepotea the whole country. So tuanze tu kujipanga mapema. Watu wanunue magenerator, watu wanunue tu mavitu za kukua tu, yani kukua tu rada. Kwa sababu itabidi tumekuwa rada kwa sababu this is noma. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel. See you in the next video.